Woza woza, hello my good people. This is gotta be MC Velo back again. Na najua mnashangaa nimepotelea wapi. Sasa nimekuja na hiyo story yote. Niko na story yote hapa. So, it happened last week. So last week msee, si nikaitwa interview mahali ya kazi. Unakumbuka kwa last video nilikuwa nimefanya about dread. Watu wenye wako na dread venye huwa inakuwa wakienda sijui kwa ma interviews, wakienda kwa hizo public appearances, zinaitwa public nini? Wakienda kwa hizo meetings za public. So sasa niko na story ingine mwecheche hapa. Sasa after kuenda huko kwa interview, nilienda interview Kangemi. So kuna kampuni iko huko, nilikuwa nimeambiwa ni ya mafuta. Hii mafuta ya kupika. So sasa si mimi nikatoka huku hivi na ushamba yangu, nikachukua ma CV, nika apply kila kitu, nikaambiwa nitume sijui 10K ya application, si mimi nikatuma 10K ya application. So sasa ile time nilienda kufika huko, ndo nikapata sasa kampuni naambiwa ndo inafunguliwa. So nikadirectiwa kwa ofisi fulani, nikaenda nikapata kasichana kengine hapo karembo. So hako kasichana kakaniambia kanaitwa Jacqueline. So Jacqueline, she told me that kwa hiyo kampuni kuna peanwa offers. So wakaniambia juu qualities zangu ziko juu, wanaweza nipea kazi kama manager wa manufacturing. So si mimi nikachangamka jo. So hapo hivyo kidogo kidogo nikapigiwa simu nikaambiwa sasa utakuja tena huko Kangemi. So sasa si mimi nikarudi kwanza huku home. So kurudi home, okay, home ni mshahara. So venye nilirudi home, msee kidogo kidogo nikakaa tuseme 4 days. Ndo maana mlikuwa mnaona sikuwa active. Juu nilikuanga nimeshikana sana na hiyo maneno ya hiyo application. So hapo hivyo si nikarudishwa tena huko Kangemi. So kwenda Kangemi ni ile sasa naambiwa unakumbuka ile 10K ulilipa? Nikawaambia eh. Akaniuliza na uko na hiyo message? Nikamwambia juu nilikuwa natumia katululu, the message zilipotea. So akaniambia ai, na sasa unajua bila hiyo referral message hatuwezi kuwa sure ama ulilipa 10K. Nikamuuliza si ni wewe niliongea na wewe? Eh. Na si ni wewe nilikuonyesha message that nimetuma? Eh. Akaambia lakini sasa unajua huko juu wanataka confirmation ya message. So kumbe mimi nilikuwa dhani nafanya na bureau. Nilikuwa nadhani wenye walikuwa wanatafutia kazi ni watu wa bureau. So si mimi sasa nikarudi tena hivi nikapigia Jackie tena simu. So Jackie akakuwa zile za la hello, yes, remind me your name please. Sijui what what, sijui yo, nikumbushe time ya appointment ulikuwa huku lini, sijui nini nini, story mingi, akanipea story mingi. Sasa juu kalikuwa karembo, si mimi nikazubaa. So sasa pale hivi kuzubaa tena, si kasichana akaambia itabidi tena urudi kwa ofisi. So si mimi nikajitoa hapa nikaenda kwa ofisi tena. Sasa hiyo time kakiniambia hivyo, nilikuwa nimepigiwa nikafika Kangemi sasa kwa the main office yenye nilikuwa naambiwa hiyo ndio main office. So sasa iko nyumba B32 hapo hivyo, kuna nyumba niliona inaitwa B32. So sasa si mimi hapo hivyo nikaambiwa we fanya hivi wewe, itabidi uende tena kwa ofisi ya Jackie. Sasa Jackie ni alikuwa ananiambia. So sasa mimi nikaonyesha ule mjamaa walikuwa anasema yeye ndo HR. So HR akaambia unajua ni aje msee, sasa itakuwa hivi. Kalikuwa kama Mkikuyu huyo HR. Juu alikuwa anaitwa Njoroge Njuguna. Sasa mimi nikashangaa, ai, nikamuuliza hiyo jina ndio iko kwa ID, juu hiyo jina ilikuwa ina sound weird. So sasa mimi nikaambiwa tena sasa nirudi kwa Jackie. So kwenda kwa Jackie, Jackie akaniambia hai, unajua ni aje sasa hapa, naambiwa message ulipoteza na ndo nikusaidie, itabidi unigodhe. Msee nakwambia sasa hapo hivyo nilishangaa. Sasa akaniambia ati nilale na yeye ndo nipate hiyo kazi. Ukikangalia ni kamali lakini jo. Sasa ni kwa zile za like ai, msupa kama huyo anaweza kosa bwana kweli ama anataka kuniseti. So si mimi nikashangaa sana.
Ati vile anataka sasa nilale na yeye ati ndo nipewe kazi. Hai, mimi nikasema ai, hapana, unajua niko na bibi na mtoto. So sasa mimi nikaogopa. Msee, unajua unaweza enda ugonge huko nje alafu ushikwe na magonjwa. Yes, kata inatafutia family, lakini it's not to an extent ya naweza lala na mtu nje, unaona? So sasa si Jackie akaniambia sasa wewe utanijibu by kesho. Juu deadline iko Wednesday. Sasa hiyo time hiyo ilikuwanga Wednesday. Sasa hii Wednesday ya hii wiki imeisha, ndo deadline ilikuwa. So mi nikakuja nikarudi home, nikafikiria nikafikiria nikafikiria. Sasa tukiwa tumelala na mama, nasikia kasimu kanalia krrrr, krrrr, krrrr. Hai, kuangalia tena, yes, ni ule Jackie. So nikauliza Jackie, halo bwana, niache unanipigia masaa kama hiyo, si unajua saa hii niko na mama kwa nyumba na tumelala, ni usiku. Hiyo time ilikuwa saa 6 msee. Sasa ni hiyo Tuesday saa 6. Ai bana, saa mimi nikashangaa, nikamuuliza, ai Jackie, hii simu ni ya biashara kweli ama kuna plan zingine uko nazo? Hey, si Jackie akaniambia hapana, sijui yo to be suitable working here, sijui you have to be ever active, yani lazima simu yako ikuange ever on, na lazima ukipigiwa simu kuwa unashika. Ai, si mimi nikashangaa tena, ai hizi ni gani? So sasa nikasikia mama ameniuliza, ai nani amekupigia hiyo masaa? Msee ikakuwa ngori tena. So ni hapo hivyo nikasikia mama amesema you have to tell me nani anakupigia usiku hiyo masaa, nani huyo anakupigia hiyo masaa? So mimi si nikashtuka. Ah, mimi kushtuka hapo hivyo. So sasa ndo nikaambia Jackie, ai Jackie bana, usirudi tena kunipigia usiku, usirudi kunipigia usiku tena simu. So sasa si sasa hiyo Tuesday Jackie akanipigia tena sasa mchana. Sasa hiyo Tuesday mchana alikuwa amenipigia usiku hivi around saa 6 Tuesday. So ilikuanga Tuesday, ilikuanga usiku ya Monday after saa 6. So ilikuanga Tuesday around tunaitanga saa ngapi? Around nini? Ni saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. About inaitwa inakuanga saa ngapi? Hiyo usiku, saa 6 ya usiku. So saa 6 ya usiku ilikuanga Tuesday. Sasa hiyo Tuesday mchana akaambia unajua ni aje Dante, we fanya hivi. We rudi huko Kangemi. Nikamuuliza ai, sasa nakuja Kangemi tena kufanya nini? Akaambia si unakuja kwa ofisi. Nikamwambia yo, unajua ni aje so far nimekuja huko trips mara 5 na kutoka mahali naishi kufika Kangemi natumia almost 500 kuenda na kurudi. Hiyo ni 1000. So sasa nikamuuliza ai, sasa na hii do bana mimi nitakuwa refunded aje? Juu sasa nimekuwa like imekuwa mazoea, naitwa narudishwa, naitwa narudishwa. So si Jackie akaniambia hivi, we kuja, nitakusort. So msi mimi msee, nikaangalia nikaona wacha kwanza ni risk. Lakini sasa ndo tuendelee na hiyo story, tupatane hapo hivyo part 2. Inakuja kesho, ina drop kesho, part 2 of how niliambiwa nilale na managerial ndo nipate kazi. In the meantime, not forgetting, this is Ivano TV and I am MC Velo and this is my journey.